Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Hadithi ya leo, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Katika faida ambayo tunaiona ndani ya hadithi, nafasi ya maneno mazuri katika dini yetu ya Uislamu. Allah tabaraka wa taala ameyafanya maneno mazuri kuwa ni sehemu katika upendo wa mja kwa Allah subhanahu wa taala. Na Allah tabaraka wa taala akawasifia watu akiwaambia kwamba hakuna faida wala uzuri katika mazungumzo ambayo kwamba anayazungumza ila yule ambaye kwamba atawaamrisha watu mema. Kuamrisha watu mema ni katika maneno mazuri au islahi baina nas, na mpaka mwisho wa aya. Falidhalika, maneno mazuri ni sadaka. Jipambe ndugu yangu Muislamu na kuzungumza maneno mazuri, kuambia ndugu zako, kuambia marafiki zako, kuambia watu wako wa karibu maneno mazuri. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talaq, usidharau katika mambo mema chochote, hata kama kukutana tu na rafiki yako kwa uso ambao kwamba uko na bashasha. Usidharau hili jambo, kwani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni zuri sana na ni jema, linakunyanyua daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika faida ambayo tunaiona ndani ya hadithi ni kwamba Muislam hatakikani adharau amali yoyote, kwa sababu amali yoyote ambayo kwamba unaifanya Allah subhanahu wa ta'ala na kuandikia ujira wake. Kama ni kheri atakuandikia kheri, na kama ni shari utaandikiwa shari. Lidhalika, ikiwa ni amali ya kheri usidharau hata kama ni ndogo ifanye, na ikiwa ni amali ya shari usidharau kadhalika iwate. Falidhalika, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatuambia tu sidharau katika mema yoyote, hata kama kukutana na rafiki yako kwa uso ambao kwamba uko na bashasha katika sura yako. Eka bashasha baina ya wenzio, kwani Muislamu mwenzio akiona bashasha katika uso wako atafurahi. Akifurahi utakuwa umeingiza furaha katika kifua cha Muislamu, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza furaha katika kifua chako na katika maisha yako fi dunya wal akhirah. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, yule ambaye kwamba hawashukuru watu, basi fika wazi ni dalili ya kuwa hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ambayo kwamba tunaiona ndani ya hadithi kama vile hii ni kwamba ikiwa mtu hakiri wema ambao kwamba anafanyiwa na watu hawa binadamu ambao kwamba anawaona, basi ni ngumu sana kukiri wema ambao kwamba anafanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, katika dalili ya kuwa mtu anawashukuru, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuona anawashukuru watu. Lakini wewe mtu unapokuwa unafanya wema usitaraji shukurani kutoka kwa watu, lakini na wewe pia ambao kwamba unafanyiwa wema, jitahidi usikubali kuacha kumshukuru yule ambaye kwamba amekufanyia wema, kwani kumshukuru binadamu ni dalili ya kuwa unaweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah ni hadithi yetu ya leo. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qallat, amali ambayo yapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile amali ambayo ndani yake kuna kudumu ndani ya amali kama vile hiyo, ukiifanya haukatizi, waendelea nayo hata kama itakuwa ni ndogo. Katika faida ambayo tunaiona katika hadithi yetu hii ya leo ni kwamba Muislam hutakikani kuacha amali ambayo kwamba umeanza kuifanya ikawa ndogo ama ikawa kubwa. La siyama anza na amali ndogo ndogo, anza na amali ndogo na dumu nayo.
Usikuwa na amali nyingi kisha zikawa zinakatika. Fanya moja, dumu nayo. Fanya moja, dumu nayo, kwa sababu kitu ambacho kwamba yapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kumuona mja wake anadumu katika amali ya kheri. Falidhalika, usijikalifishe kufanya amali nyingi, jikalifishe kufanya kitu kimoja. Mathalan, yakia taratibu ya kusoma Qur'ani kila siku baada ya salatul fajri, labda peji moja. Hiyo amali endelea nayo every day, usiwache, kwani ukiiacha utakuwa umetoka katika hii afdhalia. Falidhalika, hadithi ya leo ni kuangazia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha wa in qallat. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, man ghasha falaysa minna, yoyote ambaye kwamba atafanya ghish, atafanya udanganyifu, basi huyo si katika sisi. Atakayefanya udanganyifu si katika sisi, si katika sisi Waislamu. Udanganyifu si katika mafundisho ya Kiislamu. Faida ambayo tunaipata katika hii hadithi ni kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba inahimiza amana, kama Allah subhanahu wa ta'ala husema, inna Allah ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anawaamrisheni mrudishe amana kwa watu ambao kwamba wamewaamini. Mtu amekuamini, amekuja dukani kwako kununua kitu kisha umfanyia ghishi. Ankuamini ankukabidhi kitu kisha ufanya ghishi. Ankuamini ankupatia watoto wake umfundishie kisha ufanya ghishi. Hii ni dalili ya kwamba wewe si katika watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umma ambao kwamba haukubali ghishi na udanganyifu. Man ghashana falaysa minna, yote ambaye kwamba atakayetufanyia ghush, atakayetufanyia udanganyifu, yeye si katika sisi. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, arrahimuna yarhamuhum arrahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wale watu wenye huruma Allah subhanahu wa ta'ala anawarahamu. Wahurumieni walioko katika ardhi, atakuhurumieni yule ambaye kwamba yupo katika mbingu. Kama unataka kupata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuwa ni mja ambao kwamba uko na huruma na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jipambe na huruma, wahurumie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahurumie wadhaifu, wahurumie watoto, wahurumie wanawake, wahurumie wajane, wahurumie mayatima, wahurumie watu ambao kwamba hawajiwezi, ikiwa wewe uko na uwezo kwa sababu usipowahurumia hapa hawa, basi na wewe hutahurumiwa. Na ukifanya wema wa kuwahurumia Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe atakuhurumia yawm alqiyama. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, wahurumieni walioko ardhini, atakuhurumieni aliyoko mbinguni. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale wenye huruma anawahurumia Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum, hamtaingia peponi mpaka muwe na imani na hamtakuwa na imani mpaka mpendane. Je, nisiwajulisheni jambo ambalo kwamba mkilifanya mtapendana? Toleaneni salamu baina yenu. Miongoni mwa dalili ama miongoni mwa sababu ya kuweka mapenzi baina ya watu ni watu kutoleana salamu baina yao, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, afshu salama bainakum. Lakini miongoni mwa sababu za watu kuweza kuwa na iman ni kutoleana salamu baina yao, kama ilivyokuwa Sababu ya watu kuingia peponi ni kutoleana salamu baina yao. Hamtaamini mpaka mpendane, na katika njia ya kuweza kupendana basi ni kutoleana salamu, na hiyo ni sababu ya kuingia peponi. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, muogope Allah subhanahu wa ta'ala sehemu yoyote utayokuwa. Jipambe na taqwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah sehemu yoyote ambayo kwamba utakuwa. Nafatisha ovu kwa jema. Ukifanya ovu basi fatisha jema baada yake, na kisha amiliana na watu kwa tabia nzuri. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametufundisha sisi binadamu vipi tutaamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, na vipi tutaamiliana na nafsi zetu, na vipi tutaamiliana na watu. Muamala baina yetu na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni tumuogope na tumche Allah subhanahu wa ta'ala kila sehemu ambayo kwamba tutakuwa. Na muamala baina yetu na nafsi zetu ni pale tutapofanya makosa, tukumbuke kwamba tuko na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tuko na Mola ambaye kwamba anatutizama, tufanye tauba kwa kufatisha mema baada yake. Na muamala baina yetu na baina ya watu ni pale ambapo kwamba tutaamiliana na watu kwa tabia njema. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu. Allah yuwapenda mmoja wenu akifanya amali basi na aifanye kwa uzuri. Unapokuwa ufanya majukumu yako, ima unafanya ibada au unafanya miamala mbalimbali ya mubah, jitahidi kuwa na itqan katika mambo yako, maanake yafanye mambo yako kwa uzuri, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale ambao kwamba wanafanya mambo yao kwa uzuri. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi ya leo asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, hongera kwa yule ambaye kwamba siku ya Kiyama atakuta katika sahifa yake ya amali pako na istighfari nyingi sana. Kukithirisha istighfar ni miongoni mwa sababu ya kufurahi yaum alqiyama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kufanya istighfar, kwani imepokelewa katika baadhi ya hadithi Mtume alikuwa akifanya istighfari katika siku kwa siku zaidi ya mara 70. Ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruh fa inni atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra wa fi riwaya akthara min 100 marra. Enyi watu, fanyeni tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtake istighfar, kwani mimi nafanya istighfari kwa Allah ndani ya siku moja zaidi ya mara 70. Riwaya nyingine nasema zaidi ya mara 100. Hii ni katika faida ya kufanya istighfar, kwani utafurahi siku ya Kiyama ukienda katika sahifa yako. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo, Mtume alayhi salatu wassalam wasema, man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada au raha, yoyote ambaye kwamba ataenda msikitini wakati wa asubuhi ama wakati wa jioni, Allah subhanahu wa ta'ala yumwandalia nyumba peponi kila aendapo, sawa ikawa ni asubuhi ama ikawa ni jioni. Kwenda msikitini yakusudiwa kwenda kwa ajili ya ibada na kwenda kwa ajili ya kufanya ibada. Kila unapokuwa ufanye kitendo cha kwenda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yukuandalia nyumba peponi kila unakoenda na pale unapokuwa unarudi. Jitahidi sana kukithirisha kwenda katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lengo la kufanya ibada, ili uweze kupata fadhila kama vile hizi ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, bashiri almashaina fi dhulami binuri tami yawm alqiyama, wapee bishara wale wanaoenda misikitini wakati wa kiza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia nuru iliyotimia siku ya Kiyama. Wakati wa kiza saa ikawa ni wakati wa salatu alfajri ama wakati wa salatu almaghrib na salatu alisha, lakini mtu akawa yuenda msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandalia nuru ambayo ataenda kuipata yaum alqiyama, ule wakati ambao watu watakuwa wapo katika kiza kikubwa. Huyu mtu ambaye kwamba alikuwa yuenda msikitini wakati wa kiza, Allah atampatia nuru itakayomfanya atakuwa yuona vizuri yaum alqiyama. Kithirisha sana kwenda katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya ibada, ili Allah subhanahu wa ta'ala akupatie fadhila kama vile hii. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadithi ya leo asema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, man qaraa harfan fi kitabillah, yoyote ambaye kwamba atasoma herufi moja ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Quran, kanat lahu bikulli harfin hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, yuandikiwa kwa kila herufi moja ambayo kwamba anasoma thawabu 10. Kila herufi moja ambayo kwamba anasoma thawabu 10, na kila thawabu 10 Allah subhanahu wa ta'ala yamzidishia 10. Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi ya hadithi nyingine ameeleza idadi za fika ila 700 dhif ila adhafin kathira. Hii inaonyesha fadhila ya mtu kuweza kuisoma Qur'an. Herufi moja pekee ambayo utaisoma, Allah subhanahu wa ta'ala kuandikia thawabu 10. Vipi ukisoma herufi 10? Vipi ukisoma herufi 100? Vipi ukisoma juzu moja? Vipi ukisoma juzu 10? Ama vipi ukisoma msahafu mzima? Kithirisha sana ya Abdullah kusoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah jalla jalaluhu akuandikie hizi fadhila alizozieleza Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithu leo, hadithi ya leo, Mtume alayhi salatu wassalam asema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote ambaye kwamba anawajulisha watu na kuelekeza watu juu ya jambo la kheri yopata ujira kama ule ujira ambao kwamba wa yule mtu ambaye kwamba atafanya kheri kama vile ile. Hadithi kama vile hii, barakallahu fikum, inatufundisha umuhimu wa mtu kufanya na kuwajulisha watu mambo ya kheri, kuelekeza watu katika kheri, kwani kile ambaye kwamba atafanya kheri ambayo wewe umemjulisha kwayo ama umemwelekeza, Allah subhanahu wa ta'ala na wewe anakupatia ujira mithili yake. Vipi ukielekeza watu watano kheri wakafanya? Vipi ukielekeza watu 10 kheri wakafanya? Vipi ukielekeza umma kheri wakafanya? Kila anayefanya ile kheri wewe unapata ujira wake katika fadhila za kuelekeza watu kheri. Addalu ala alkhairi kafaili, yoyote ambaye kwamba anawajulisha watu na kuelekeza kuhusu kheri yuwapata ujira kama ujira wa yule ambaye kwamba ataifanya ile kheri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadithu al-yawm, hadithi ya leo, eleza Mtume alayhi salatu wassalam, idha mata ibnu adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariyatin au 'amalin au ilmin yuntafa'u bihi au waladun salihun yad'u lahu. Anapofariki binadamu amali zake zote inaisha, zinakatika ujira wake, isipokuwa amali tatu ambazo kwamba atazifanya. Amali ya kwanza, ima kama atafanya sadaqa endelevu ikabaki ndani ya huu ulimwengu, watu wakawa wanaendelea kunufaika baada ya kufa kwake, au Akaacha ilmu ambayo watu wakanufaika kupitia ile ilmu, ama akaacha mtoto mwema akawa yamwombea huyu mtoto mwema baada ya kufa. Ukiyafanya haya mambo ama ukijiandaa na haya mambo, unakuwa umefungua account ambayo itakuwa inakuingizia thawabu hata kama utakuwa chini ya kabri yako. Jitahidi sana uache ndani ya hii ulimwengu ima elimu yenye manufaa, ima mtoto mwema, ima sadaqa endelevu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Hadithi ya leo, Mtume alayhi salatu wassalam asema, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, jitahidini sana kufanya amali, kwani kila mmoja anawepesishiwa kwa lile jambo ambalo kwamba ameumbiwa. Ikiwa mtu aliumba kuwa mwema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia yeye kufanya matendo mema. Ikiwa mtu ameumba kuwa muovu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia yeye kufanya mambo ya kiovu. Walihadha Allah subhanahu wa ta'ala asema fasanuyassiruhu lilyusra, kwamba tutamwepesishia katika mambo ambayo kwamba yana wepesi kuyafanya mambo ya kheri. Na kama atakuwa ni mtu wa shari, basi ataona mambo ya kheri kwake anakuwa magumu. Jifikirie sana wewe Muislamu, pale unapokuwa unaona jambo la kheri iko mbele yako, kisha ikawa unaona ugumu kulifanya, asa Allah subhanahu wa ta'ala akuwa amekurahisishia wewe kufanya mambo ya shari na mambo ya kheri kwako yakawa ni magumu. Lidhalika jitahidi sana, kimbilia na pupia kufanya yale mambo ya kheri ambayo kwamba yanadhihiri mbele yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'd. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, as-sawmu junna, saum ni kinga, saum ni ngao inayomuhifadhi mtu. Junna inamkinga mtu na moto wa Jahannam. Junna inamkinga mtu na maasi. Jitahidi sana kufunga ndugu yangu katika imani, saumu za sunna, saumu za faradhi, ili uweze kupata kinga ambayo itakukinga wewe na moto wa Jahannam. Na miongoni mwa dawa kubwa ambazo amezieleza Mtume alayhi salatu wasalam, dawa inayozuia mpaka shahwa ni kufunga. Akawaeleza vijana kwamba yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kuoa na aoe, ama asipokuwa na uwezo wa kuoa basi na afunge, kwa sababu itakuwa ni sababu ya kuweza kumlinda yeye na shahwa na kumlinda na moto wa Jahannam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa ba'd. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Aeleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasaha kwa vijana, aambie enyi vijana, enyi kongamano la vijana, yoyote miongoni mwenu ambaye kwamba ataweza kuingia katika majukumu ya ndoa basi na aoe. Ama yule ambaye kwamba atakuwa haezi kuoa basi afunge. Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj. Mtume akataja sababu za kwa nini anasema fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj. Mtu akioa itakuwa ni sababu ya kuhifadhi macho yake kutizama haram, na itakuwa ni sababu ya kuhifadhi tupu yake. Na ikiwa haezi kuoa kijana, basi afunge, kwani mtu akifunga itakuwa kwake ni ngao ambayo itamlinda na maasi. Jitahidi kijana, kama una uwezo oa, kama una uwezo oa, na kama huna uwezo wa kuoa basi jitahidi ufunge, ili uweze kupunguza shahwa ambazo iko ndani ya mwili wako, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Hadithi ya leo asema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, iyyakum wal hasad, jiepusheni sana na hasad, jiekeni mbali na hasad. Fa inna alhasada ta'kulu alhasanat kama ya'kulu alnaru alhatab, kwani hasad hula amali njema kama vile moto unavyokula kuni. Ya Abdallah, jieke mbali na gonjwa la hasad, kwa sababu kadri unapoendelea kuwa hasid ndio kadri unapoendelea kula amali zako, ndio kadri unapoendelea kupoteza amali zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Hadithi ya leo asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, la tahasadu, msihusudiane. Miongoni mwa tabia ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza ni tabia ya kuwa na hasad, tabia ya kuwa na uhasidi, tabia ya kuwahusudu wenzako. Na hasad ni kutamani neema ya mwenzio imuondoke. Ukijiona una tabia hii na unamtamania Muislamu mwenzio neema yake imuondoke, basi ujue fanya kosa kubwa sana, kwani Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kufanya jambo kama vile hili, tabia ya kuhusudiana. La tahasadu, msihusudiane. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithi ya leo asema Mtume alayhi salatu wassalam, la tabaghadhu, msichukiane. Miongoni mwa tabia ambayo Uislamu umetukataza ni tabia ya kuwa na chuki baina ya Waislamu. Ikiwa Uislamu haujatukataza kuishi vizuri na makafiri ambao hawajatufanyia ubaya, Allah sema la yanhakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah hakukatazini kuhusu wale makafiri ambao hawajawafanyia ubaya wowote. Allah hawakatazi nyinyi kuwafanyia wema na kuishi nao kwa uzuri. Vipi leo kuishi vizuri na Muislamu mwenzio? Mtume alayhi salatu wasalam ametukataza kuchukiana baina yetu Waislamu. La tabaghadhu, katu msichukiane. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza siku moja alijiwa na Jibril alayhi salam. Alipojiwa na Jibril akawa yuwapanda mimbari akasema amin, akapanda ngazi ya pili akasema amin, akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Masahaba wakamuuliza, ulikuwa waitikia nini ya Rasulullah? Mtume akaeleza asema, amenijia Jibril. Katika mambo ambayo Jibril ameyazungumza asema, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu, ameangukia mtu pua, yule ambaye kwamba adraka walidai, amewakuta wazazi wake, imma mmoja ama wako wawili, hayyan, kisha falam yudkhilahu aljanna, kisha hawa wazazi wake wawili hawakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Ukiona una neema ya kuwa na wazazi wawili umewakuta wakiwa hai, imma baba ama mama, wote wako hai ama yuko mmoja hai, kisha ukashindwa kuwafanyia wema, ukashindwa kuwafanyia ihsan, na mpaka wakaondoka wazazi wako, ikawa wewe hukupata bahati ya kuingia peponi, basi ujue umeangamia wewe yaumul qiyama. Utapata madhila yaumul qiyama, kwa sababu Allah ankupatia mlango wa kuingia peponi na haukuutumia. Ikiwa wazazi wako wako hai, jitahidi kutumia neema ya wazazi wako kuwepo kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanyie wema wazazi wako. Ikiwa Allah ametuamrisha kuwafanyia wema wazazi, hata kama watakuwa ni makafiri ama watakuwa ni washirikina, vipi wewe Muislamu ambaye utapata bahati ya kuzaliwa na wazazi ambao kwamba ni Waislamu? Hili ni swali la kujiuliza. Je, umewalipa nini hawa wazazi wako kwa wao kukuzaa wewe ukiwa Muislamu? Hii ni neema pekee hauwezi kuilipa.
Jitahidi sana kuwafanyia wema wazazi wako ili uweze kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa ba'd. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham. Mtume asema amefeli na kuangamia yule anayeabudu dinar, amefeli na kuangamia yule ambaye kwamba yuabudu dirham. Maana yake kwamba ameangamia yule ambaye kwamba anaona kwake mali ndo kila kitu, hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ila pale atapoona mali, hafanyi jambo zuri ila pale atapoona mali, akatanguliza mali mbele ya kila kitu. Ya Abdullah, hii mali aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala ni mtihani. Ikiwa utaitumia vizuri ni sababu ya kuingia janna, na ikiwa utaitumia vibaya basi itakuwa ni sababu ya kuingia nar. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa jahannam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, ad-dunya halwatun khadra wallahu mustakhlifakum fiha fayanzura kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnata bani Israil kanat fi an-nisa. Asema Mtume wa Allah, rahma na amani ziwe juu yake, dunia hii ni tamu yenye rangi ya ujani, yenye rangi ya kijani, green, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapatieni utawala katika hii dunia ili awatizame ni nini mtafanya kwa hii dunia. Sasa jiepusheni sana na dunia na jiepusheni na wanawake, kwani fitna ya kwanza iliyowakuta wana wa Israel ilipatikana kutokamana na mwanamke. Abdullah, kuwa makini sana unapoishi kwa hii dunia, kwani fitna ziko nyingi na hii dunia ni tamu inayovutia. Jiweke mbali na fitna, hasa fitna ya mali na fitna ya wanawake, ili uweze kupata salama kwa hii dunia hadi kesho akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithu liyawm, Mtume alayhi salatu wassalam wasema, iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni sana Quran, kwani Quran itakuja yawm alqiyama ikiwa ni mtetezi kwa msomaji wake. Ndugu yangu Muislam, toka umeamka leo umesoma Quran, toka jua linzama leo unsoma Quran, ni mara ngapi umefunua msahafu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Jitahidi kusoma Quran kwa sababu huyu ndo mtetezi wako yawm alqiyama. Ukija yawm alqiyama bila mtetezi, kama ukiwa hauisomi Quran, utakuja yawm alqiyama ukiwa huna mtetezi. Hauna mtetezi mwingine bora zaidi ya Quran. Jitahidi kuisoma Quran ili kuwa ni mtetezi wako yawm alqiyama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Hadithu al-yawm, asema Mtume alayhi salatu wassalam, alahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Makubaliano yaliyoko, promise iliyoko baina yetu na baina ya watu ni sala. Yoyote ambaye kwamba ataiacha sala basi amekufuru. Abdullah, wangapi leo katika Waislamu hawasali? Ndugu zako wangapi ambao unawajua wao hawasali? Ama pengine wewe ambaye kwamba watizama saa hii inkufikia mpaka muda huu hukusali, imma salatu alfajri, ama salatu almaghribi, ama salatu alisha, ama salatu aldhuhri, ama salatu alasr. Jitahidi kufanya ibada ya sala, kwani hiyo ndio nguzo kubwa ya Uislamu. Yoyote ambaye kwamba ataisimamisha sala basi ameusimamisha Uislamu, na yoyote ambaye kwamba ataiwacha sala ameuacha Uislamu. Jitahidi kusimamisha sala, kwa sababu ndio makubaliano yaliyoko baina ya Uislamu na baina ya ukafiri. Ukiacha sala utakuwa umekuwa kafiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, Allahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Allah anamsaidia mja wake muda ambao kwamba mja huyu anamsaidia mwenzie. Jitahidi sana ndugu yangu Muislam kusaidia ndugu zako, kusaidia rafiki zako, kusaidia jamaa zako, kwani kadri unavyojitahidi kusaidia watu ndivyo kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakusaidia wewe. Toa msaada wowote, ima wa maneno ama wa vitendo, wa kauli ama wa fikra, ili wenzio wafaidike na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakufaidika. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.